Zaidi ya watu takribani 148 wamefariki dunia nchini Nepal baada ya mito kufurika kutokana na mvua kubwa zilizoanza kunyesha tangu Ijumaa Septemba 27 mwaka 2024 na kusababisha maporomoko ya ardhi yaliyoleta maafa makubwa. Jitihada za uokoaji na kurejesha miundombinu zimeendelea leo Jumapili Septemba 29 wakati mvua zilizokuwa zikishambulia nchi hiyo tangu Ijumaa usiku zilipoanza kupungua. Maafisa wameonya kuwa idadi ya vifo inaweza kuongezeka huku ripoti zikitolewa kutoka vijiji mbalimbali vya nchi hiyo yenye milima, watu kadhaa wakiwa hawafahamiki walipo. Picha za angani zilizopigwa katika bonde la Kathmandu zinaonyesha mto Bagmati ukiwa umefurika kutokana na mvua hiyo. Mji mkuu wa Kathmandu unatajwa kuathirika zaidi na mafuriko hayo, ambapo takriban watu 1,053 waliokolewa kwa mujibu wa polisi. Hii ni Global TV, naitwa Onesmo Sangalali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.